Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Zuchu ameweza kumposti mume wake Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza, naweza kusema hivyo, kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha mahaba yake kwa mumewe Diamond Platnumz. Kupitia peji yake Zuchu ameweza kuposti video clip akiwa anaendesha gari pamoja na Diamond, manake Diamond alikuwa anaendesha gari huku wakiwa wanasikiliza wimbo, na kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond alikuwa ametokea kule nchini Marekani na ameamua kuungana na Zuchu na wameonekana wakiwa wanasikiliza ngoma. Tunaona ni ngoma mpya ya Zuchu wakifanyia challenge, au sio? Ni ngoma ambayo wanafanyia challenge Diamond pamoja na Zuchu. Sasa Zuchu akaweza kuposti kipande hicho cha video cha dakika kadhaa, dakika kama mbili ambazo tunaona Diamond Platnumz alikuwa ana fun na Zuchu, na tunaona watu wakiwa kwenye gari, na hii tunaona ni mfululizo wa video mfululu ya Diamond, na hapa tunaona kwa mara ya kwanza Zuchu amepata nafasi ya kuonyesha mashabiki zake akiwa karibu na Diamond Platnumz, na tunaona wakiwa kwenye gari wana have fun, na tunaona Diamond amekuwa akicheza ngoma hiyo na kuonyesha kabisa kwamba ni ngoma kali, na kama unavyojua hapa ni mtu na bosi wake, yani hapa ni Zuchu pamoja na bosi wake Diamond. Lakini pia ukiangalia kwenye bio tunaona anajiita Mrs Nasibu. Sasa Zuchu akaandika hivi, mie na Muchuchu Muchuchu sweet banana wangu nyie mmeona madegezie au sio? Kwa hiyo tunaona akiwauliza mashabiki zake kuhusiana na Diamond kucheza ngoma hiyo ya Zuchu, na kwa namna moja ama nyingine Inama imefanya challenge sana huko TikTok, yani usipime, na tunaona watu wamefurahi sana kuona kwa mara ya kwanza Zuchu akiwa kwenye gari wakiwa pamoja na Diamond wakiwa fun usio wakiwa wanaenda sehemu fulani na tunaona mambo yamekuwa mazuri kabisa. Barnaba alikuwa wa kwanza akaandika nondo. Mwingine sema kama unakubali kapu ya Simba na Zuchu like hapa tujuane. Mmoja kaandika kwamba wanavyotaka na sisi tunataka au sio, wanavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo maanake jinsi anavyo have fun na wanakuwa na vibe kwa namna moja ama nyingine, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wamelink vizuri, au sio? Naonekana wakipata au sio, wakipata reaction kubwa, kwa sababu tunaona posti hii imepostiwa masaa mawili yaliyopita, ina jumla ya komenti 1859, lakini pia ikiwa wamelike watu 42,000, huku walio share ni watu walio repost ni watu 389. Kwa hiyo ni watu wengi sana kwa muda mfupi tu imeweza kupata komenti nyingi sana. Mmoja anasema kwamba nimesikia msauti wa Mondi, Zuchu ipo siku nitakuwa official dancer wako. Mmoja akasema kwamba I really love you and you are my favorite bongo singer girl. Mmoja sema ninaotea Zuchu Diamond chukueni hiyo, kwamba hapo kutokuwepo na nyimbo mpya pengine labda kutokuwa kuna nyimbo mpya kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Haya, lakini mmoja akasema msije sababisha ajali huko, au sio? Mmoja anasema kwamba wanawake kwenye ubora wa mke wa P Diddy na mke wa Nasibu akifanya challenge. Haya, mmoja anasema hii ngoma itapoteza mada ya Dimpoz kwamba anafanya kazi gani mjini, kwa maana ya kwamba hii imeweza kubeba taswira kubwa kwamba labda kuhusiana na swala la Ommy Dimpoz anafanya nini mjini, kidogo itaweza kupunguza maswali ya wadau mbalimbali ambao watakuwa wanajiuliza kuhusiana na Ommy Dimpoz anafanya kazi gani town, kwa sababu wengi wamekuwa wakijiuliza Ommy Dimpoz anajishughulisha na kitu gani. Lakini pia mmoja kaandika kikolabo fulani kinakuja. Hapa tunaona wengi wanataka ngoma mpya hapa, nitaitengeneza hii habari nyingine. Mmoja sema ila Zuchu anawakomesha ajali wala nini na maneno yenu au sio bwana, akisema kwamba anawakomesha wabaya, kwa sababu kunaona kuna watu wengine hawapendi wawili hawa wakiwa pamoja. Kwa namna moja ama nyingine amekuwa akionyesha kabisa kwamba yuko vizuri na yuko sawa na Diamond na hakuna kitu ambacho kinaendelea.
Mmoja anasema kwamba haya sasa tuende kazi, mlisema hamto msapoti kazi zake kisa akawatukana, kulikoni tena? Mwingine anasema kwamba nawapendeni raha naona mie na hivi sinaga wivu. Mmoja anasema nawapenda Mr and Mrs Nasibu, yani ni fire. Mmoja akaja hapa akaandika da biti ya Kwangwaru heshima kwake Konde CEO Konde Gang Music, kwamba Kwangwaru ilikuwa ni beat kali huko. Lelele mwaya na ndoa yako, manake ana enjoy na ndoa yake. Mmoja akaandika nilijua tu hiyo Mondi anapita na verse beat kapiga Liza, kwamba hiyo Mondi amepita na verse beat kapita Liza. Mmoja anasema kwamba Zuchu mzuri, his shirt is written Amanda, tunawapenda, manake hili shati limeweza kuandikwa Amanda. Mmoja anasema beat imezimwa, hello. Mwingine anasema kwamba naomba nisifie kwa voice jinsi mlivyofurahia, kuna hii love. Mwingine sijui kwa nini nimejisikia raha kwa hiyo unamhitaji Didi anamhitaji, ila Dai anajua kubembeleza na amekutana na mtoto wa Kizenji aliyekulia Pemba. Mmoja anasema mbona kama anajisikia kizunguzungu. Huyo inaonekana apata kizunguzungu baada ya kuona Diamond akiwa karibu na Zuchu. Sijajua ni kwa nini, lakini mwingine akaja hapa akaandika mtapata accident, wapuuzi mnajichekesha tu, Mondi usiangushe gari umlaumu Zuchu. Oh, kumbe Diamond kazima biti. DJ hapo wasikupenda wakile sana namba wakile. Mwingine anasema kwamba nimejaribu kutranslate caption nimeshindwa. Inachekesha. Mmoja anasema when you marry your best friend and your match, manake unapomoa yule best friend wako, au sio bwana? Yani mpenzi wako lakini pia ni rafiki yako. Mmoja anasema kwamba alafu unapata mtu ambaye kazi ni kubenua matako na kuuza. Mwingine anasema kwamba hii kama haujaandikiwa basi umezulumu Mbosso. Manake inaonekana atakuwa amemdhulumu Mbosso hii ngoma. Haya, mwingine anasema Bigi na vitoto vya 2000 mpaka vimuue. Of course Zuchu sio 2000 jamani. Kuna wanao watakaopatwa na kiungulia muda huu wa kuchikia hatuma za watu wapenda nao. Mmoja kaandika ni mimi tu nimesikia verse ya Simba kuinama tena wazazi wa Baba Levo. Mwingine anasema kwamba yani sijakubali video, mimi ninakubali tu hiyo nyimbo. Mwingine anasema kwamba okay, akaandika translation of the caption to English. Jamani mnapendana kwenye bando langu la jelo, au sio bana? Mnapendana manake au sio? Kwa wengi wameweza kuitafsiri hii hapa translation bana, au sio bana? Kwenye translation hapa kuna namna moja ama nyingine watu wanakuwa wanajaribu kuwa watundu kidogo, au sio? Wamekuwa watundu kidogo kuna namna moja ama nyingine wamekuwa wakijaribu kutranslate hapa kuhusiana na hili neno ambalo linaonekana hapa katika peji ya Zuchu, au sio bana? Kwamba ni nini ambacho kimeandikwa katika peji ya Zuchu, kwa sababu tunaona ukiandika kwa lugha ya Kiingereza kuna namna moja ama nyingine, au sio? Inaonyesha kabisa kwamba ni kitu cha kuchekesha hivi, au sio? Hasa mimi hapa nakusanua ni kitu gani ambacho Zuchu amekiandika kwa Kiingereza anasema I'm still thinking that you have all got beds in your homes. Oh, don't you see me disrespect? Oh, until we die of hunger. I have three children please. Yani kwamba haufikiri kwamba ninafanya katika nyumba na kitanda unioni, au kama navunja heshima au mpaka nife kwa njaa, nina watoto. Sasa hapa ukiangalia kwenye original sijajua hii AI ya Instagram au vipi, inaonekana kabisa kwamba wamejichanganya. Dondosha maoni yako kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, hakikisha una subscribe.